Azam FC imeibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Yanga katika mechi ya Ligi Kuu Bara iliyopigwa leo usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku kiungo Feisal Salum ama Fei Toto akifunga na kuomba msamaha wananchi. Fei Toto aliyejiunga na Azam msimu huu akitokea Yanga amewafunga waajiri wake wa zamani lililokuwa bao la pili na la ushindi kwa Azam ndani ya dakika ya 52 ya mchezo. Baada ya kufunga, Fei Toto alishangilia kidogo kisha kuonyesha ishara ya kuomba msamaha kwa mashabiki wa Yanga ambao wakati anaondoka alikuwa kwenye mgogoro wa kimkataba na timu hiyo. Bao la Fei Toto limekuwa la 13 kwa msimu huu na kulingana na Stephane Aziz Ki wa Yanga. Mchezo ulivyokuwa, timu zote zilianza kwa kushambuliana na kushtukizana huku utulivu ukitawala kwa pande zote mbili kwenye kujilinda. Dakika ya 10 Yanga iliandika bao la kuongoza kupitia kwa Mzize aliyefunga baada ya kupokea pass safi kutoka kwa Aziz Ki, ikiwa ni assist ya 7 kwa Burkina Faso huyo msimu huu kwenye ligi. Azam ilisawazisha bao hilo ndani ya dakika 19 kupitia kwa kiungo Drill Sila aliyefunga baada ya mabeki wa Yanga kushindwa kuondoa mpira kwenye eneo lao la hatari. Star wa Yanga Pacome Zouzoua alishindwa kuendelea na mchezo ndani ya dakika 31 baada ya kuumia na nafasi yake kuchukuliwa na strike Joseph Guede. Kipindi cha kwanza kilimalizika kwa sare ya mabao 1-1 na kipindi cha pili kilivyorejea timu zote mbili zilianza kwa utulivu na kucheza kwa kasi ya wastani. Ndani ya dakika ya 52 Fei Toto aliifungia Azam bao la pili kwa shuti baada ya kukutana na mpira akiwa katika box la hatari la Yanga. Yanga ilifanya mabadiliko mawili dakika ya 58 kwa kuwatoa Nickson Kibabage na Maxi Nzengeli na nafasi zao kuchukuliwa na Kennedy Musonda na Joyce Lomalisa. Dakika ya 80 Yanga ilifanya mabadiliko mengine mawili ya kuwatoa Kouassi Yao na Mzize na kuingia Augustine Okrah pamoja na Bakari Mwamnyeto, na Azam ikajibu mapigo kwa kumuingiza Idi Selemani Nado aliyechukua nafasi ya Abdallah Selemani Sopu. Dakika ya 86 Azam ilifanya mabadiliko mengine mawili kwa kuwatoa Pascal Mshindo na Sila na kuingia Cheikh Sidibe na Ayub Lyanga ambao waliimarisha timu kwa kulinda ushindi. Ushindi huo umeifanya Azam kufikisha alama 47 baada ya mechi 21 na kukaa nafasi ya pili ikiishusha Simba yenye point 45 kwa mechi 19 nafasi ya tatu.